Nguvu ya kukumbukwa na kukumbuka. Nguvu ya kufanyaje? Ya kukumbukwa na kukumbuka. Power of what? Of remembering and being remembered. Nguvu ya kukumbukwa na kukumbuka. Iko nguvu katika kukumbukwa na iko nguvu katika kukumbuka. There is power. Na nikisema maana ya kukumbukwa, hii ni ile hali ya watu kukumbuka kwa sababu ya matendo uliyowahi watendea. They say to be remembered is people recalling the things, the act that you have ever did for them, either good or bad. Because people, the history of a person is the history of his deed. Mtu unaposema mtu amekumbukwa, kitakachofanya mtu akumbukwe, historia ya mtu ni matendo yake. Your act is your history. Your legacy is your act. Matendo yako ndio itaacha nini? Historia nyuma yako. So leo nataka nifundishe somo hili na naamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya ambacho si cha kawaida. Maisha ya watu imetofautiana kulingana na matendo yao ama kumbukumbu ya matendo yao. What differentiate people? Kinachotofautisha kila mtu ni matendo yake, na inachofanya watu wakukumbuke ni matendo uliyotenda. Na nitaanza na kitu ambayo inaitwa nini? Kukumbuka. Sio kukumbukwa, naanza na kukumbuka, remembering. Naanza na nini? Naanza na kukumbuka. Kukumbuka. Watu wengi kwenye maisha wana tabia ya kusahau. Many people in life, they have a tendency of forgetting. If the devil want to attack you and lock your door that you're not able to enter to another door, he will make you to forget all things that God have done to you or people have done to you. Akitaka hata unasahau. Ndio maana leo tutanifikisha nguvu ya kukumbuka. Kila mtu ambaye yuko hapa ananiangalia, anafanya kwenye njia ya TV, hakuna mtu ambaye hajawahi fanyiwa kitu. Na leo sizungumzi juu ya kukumbuka mambo mabaya, maana Biblia inasema kwamba ya kale yamepita. I'm not talking about evil past. I'm talking about remembering people around you that have ever helped you in one way or another. Our life is a product of the help of others. Because God does not come from heaven physically and attend us. God use people. Mungu anatumia watu. Ukiona leo umevaa nguo nzuri, unaendesha gari nzuri, uko kwenye ofisi nzuri, leo unaweza kuandika, leo unaweza kusoma, ina maana kwamba kuna watu ambaye wamesimama nyuma yako wewe kuwa mahali uko leo. Je, hao watu unawakumbuka? Do you remember them? Do you recognize them? Do you appreciate them? Do you salute them? Do you have good memory of them? Maana watu wengi huwa wana assume kwamba hawajai saidiwa. Number one, kumbuka wazazi wako. Remember your parents. Kumbuka wazazi wako. Kama bado uko na wazazi wako hai, ni mmoja, ni wawili, nakwambia hivi, kumbuka wazazi wako. Today, Tuko vile leo kama mama yangu mzazi ama wazazi wangu wangeniabort leo, nangekuwa nahubiri leo, na nangekuwa nawekelea mkono. Mama yako leo angekuwa baba yako leo angekuwa bot leo, ningekuwa nahubiria nani? Yeah? But mama amekubeba miezi ngapi? 9, mpaka amebadilika, pua imekuwa kubwa. Kutembea mpaka anatembea na upande, halali na mgongo tena, halali na tumbo. Kuna wengine mpaka anatembea mpaka mguu kama imevunjika, anatembea hivi. Wengine leo ukionyeshwa picha ya mama yako akiwa mjamzito, hutasema ni mama yako, maana kila kitu kinabadilika. Je, unakumbuka? 2 years anakunyonyesha, anakubeba, anakupanguza choo, anakubadilisha. Wengine usiku alikuwa wana, kuna wengine walisema mama huyu, hujasikia mama yako mzazi ama baba yako akija nyumbani kwako akuite mtoto wako labda analia, aseme huyu ni kama wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa, yaani ndio ulikula rangi ulikuwa unalia hivi. So you can imagine vile anakusumbua ndio ulikuwa unasumbua mama. Je, leo unawakumbuka? Do you give them time? Do you remember them? Do you salute them? Kuna wengine leo tulisomeshwa na wazazi wetu walikuwa wanatubeba mgongoni ndio waende kibarua wapate pesa. Leo uko hapa Nairobi uko smart, unapiga tu pamba kawigi. Ukiona simu ya mama sasa unakula chips kuku, unaona simu ya mama unafanya tu hivi. Ndio, madhe, ndakupigia. Wewe. That's why mama yako mzazi ama baba yako mzazi wako, they are first priority under the sun. Because today we are the way we are because of them. Ndio maana hakuna laana mbaya kama laana ya mzazi. Hakuna. Maana alikulea ukiwa haujui kuongea, hata hukuwa na meno, ulikuwa shapeless, formless. Akakusaidia, akakulea, akakupanguza. Kuna wengine walikuwa wanatembea makamasi na shuka mpaka huku, wakakupanguza, wakakubeba. Leo uko mtu soba, amekusomesha, amepambana. Today you are presentable. Do we remember the acts? Maana ile siku nakumbuka na unaweka historia ya kukumbukwa. Wewe mwenzako unakumbuka wazazi wako. Ama unawasomeanga, ama unawakemea. Kuna watu wakibarikiwa wanaona kama wako sawa na wazazi, wako rika moja na mzazi wake, he can talk what he want, anaweza akamshika akamtishia. Wewe mwenzako, kabla hujafanya chochote, kumbuka mahali wazazi wako wamekutoa. Kumbuka. Hata kama baba yako alikuwa sawa, baba yangu, yaani baba yangu nikikumbuka tu vile alikuwa mlevi ananipiga. Wewe wachana na hiyo ulevi, wewe kumbuka tu, maana hauwezi ukakosa kitu moja nzuri amewahi kufanyia. Learn to remember your parent. Learn to remember. If it is not your parent, remember your guardian. Alikuwa mjomba, alikuwa auntie, alikuwa your elder brother, alikuwa your elder sister. Kumbuka. Kumbuka sacrifice ambaye wameitoa. Iko nguvu katika kukumbuka. Kumbuka. Tena kumbuka. Mwambie ukitoka hapa, kumbuka. Mwambie kumbuka. Kuna watu wanasubiringi mpaka mtu akufe ndiye alie, oh, mama yangu. Unajua kupost mtu amekufa. Yeah. Unaweza kuchambua mapicha kutafuta. Fulani hivi huko kwenye kuna na album ile ya mama yetu. Wewe tafuta saa hii. Tafuta, iko na nguvu ya ajabu sana. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, roho ya kukumbuka ingia ndani yako. Nasema roho ya kukumbuka. Kumbuka ndugu zako. Kuna wengine wako hapa walilelewa na their elder brother, their sisters. Iko. Mtu amelelewa na ndugu yake, akishakuwa mkubwa, hata ndugu yake akipiga simu anamtishia. Anatishia brother yake, anatishia sister yake. Anasahau mahali alifanyaje, mahali alimtoa. Usiwahi sahau. Usiwahi sahau mtu amewahi kukushika Usiwahi. Learn to forget evil things. Learn to remember good things. Shetani, silaha ya shetani ni kufanya watu wakumbuke vitu mbaya, wanasahau vitu vizuri. Usiwahi sahau. Usiwahi sahau jirani yako amekusaidia. Usiwahi. Kuna hata ukienda nyumbani, hata kama uko busy, hata kama uko na haraka, kumbuka huyo jirani yako amekupatia chakula ulipokuta kwa mama yako kumefungwa, mama hayuko. Kumbuka huyo jirani. Iko. Ukienda kumbuka, unakuta anapita jirani, baba jirani, mama wewe si mtoto wa fulani? Anambia, eh. Unikumbuki? Anambia, hebu nikumbushe wewe. Hata kama ukumbuka, sema tu oh mama jamani, hata kama ufanyaje, hata kama ukumbuki, maana anayetendewa huwa ni rahisi akasahau, anayetenda huwa hasahau. Wewe sasa jifunze kumbukumbuka marafiki zako, wakumbuke, wakumbuke kwa mema ambao amekufanyia. Kuna watu ambaye yani yeye kila mwezi lazima abadilishe marafiki, kila mwezi. Asa new friend, new level. Wewe sawa, sikatai, I am not against that, but kumbuka marafiki zako. Leo asilimia kubwa ya watu maisha yao, kuna watu ambaye maisha yao ni marafiki wamebadilisha. Kuna watu leo wameunganishwa na biashara sababu ya marafiki. Kuna watu leo wako hii Nairobi, hii Nairobi waliletwa na nini? Na marafiki, wakalala chini wakahustle. Kumbuka mwalimu wako wa shule aliyekusaidia. Kumbuka. Kumbuka. Nimeenda I think last year, 2 years ago, nimeenda kusurprise mwalimu wangu mmoja alisomesha primary. Wewe mwenzako, wewe ni nani umeenda kumsurprise ambaye amekusaidia? Yaani mtu anakusaidia, anakusaidia, anakutia moyo, anakusaidia. Ile siku anakosea kama kosa kidogo, unamwekelea mpaka vitu, unamchora vitu ambaye hata hajawahi yaani unasahau kama kuna kitu amewahi nini. Na hakuna watu wabaya duniani kama mtu mmeikaa na yeye. Na 90% of people enemy are people that you have helped. Haujajua? Sahau mabaya, kumbuka mema. Ndio maana Mungu hakumbuki mabaya, anakumbuka mema. Ama ni mtu wa kurudisha mabaya kwa mema. Wewe ambaye ni mtu ambaye unarokota tu mambo mabaya, una attack watu. Nakuombea leo kwa jina la Yesu, roho ya kukumbuka wengine iingie ndani yako, kukumbuka marafiki zako, kukumbuka ndugu zako, kukumbuka wazazi, kukumbuka majirani, watu ambao wamewahi kukutendea mema. Pia kuna kukumbuka hata mtumishi wa Mungu, man of God. Kama kuna watu ambaye mara nyingi watu wachache ndio wanakumbuka, ni watumishi wa Mungu, man of God. Maybe a one that you call him my spiritual father. Watu wengi hawakumbukangi hata wazazi wao wa kiroho. Ndio maana unaweza shangaa simu ya mchungaji 90% ya messages ni ya shida. Messages ya shukurani, asante baba, very rare. Hayo, kumbuka hata mtumishi wa Mungu. Hata mimi najua kuna pastor mimi kuwekelea mkono. Kuna mtu amekusaidia. Kuna watu wanaenda, ndio maana kuna watu wanatembea makanisani, hata uwaekelee mkono na miguu hawawezi wakapona, hawawezi wakapata ushuhuda, maana wanalaana za makanisa ingine na wachungaji wengine. Walichotendewa kwa hiyo kanisa, ametendewa mema. Akitoka ile matakataka atasema juu ya kanisa, juu ya pastor. Alafu anakuja hapa, man of God, can you prophesy? Lakini kule ile vituko amefanya, Roho Mtakatifu anaangalia tu anasema huyu gaidi, Huyo atakuwa wandara. Amtaki hiyo. Wewe mwenzako kumbuka. Mwambie mahali ulitoka. Ulitoka vizuri. Unasemaje? Ulipasua hiyo kanisa. Kumbuka. Mtu amekukikelea mkono, mtu amekukutabiria, mtu amefast kwa ajili yako, mtu amesimama na wewe akapigana vita vyako, kapigana wachawi wa kwenye mizimu. Sasa oh, huyo pastor siku hizi hana upako. Huyo ni sadaka anatafuta. Nimemwangalia nikampiga darubini. Anataka kunitumia nitajirike. Wewe. Hey, wewe sawa wewe. Kumbuka. Mwambie kumbuka. Kumbuka. Haleluya. Mwambie kumbuka. Learn to remember. Haleluya. Mwambie sawa kumbuka. Mwambie kumbuka watumishi wa Mungu. Mwambie kumbuka, mwambie hivi baba yako wa kiroho huyu hapa amesimama ama prophet. Mwambie umeimkumbuka. Mwambie mara ya mwisho umemtambia kwamba kama kwa salama ni lini? Kumbuka. Mwambie sawa kumbuka. Atula amenyamaza. Online kumbukeni, huku ndani wamekataa. Haleluya. Kumbuka mtumishi wa Mungu. Kumbuka maombi anakuombea. Kumbuka kufunga anayefunga kwa ajili yako. Don't have a behavior of dumping people that who have put effort in your life. Usiwahi kwenye maisha yako. Pambana kwa gharama yoyote. Usiwahi. You cannot pay everything, but you can show the effort in their life. You can show. Onyesha. Hallelujah. Hallelujah. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? Kuna watu wengi sana kwenye hii ministry tumeanza na wao. Kuna watu wengi ambaye tumefunga kwa ajili yao, tumefast kwa ajili yao, tumetoa sadaka zetu, tumeinfluence kanisa kuwasaidia. Leo ndio maadui wakubwa Pinnacle. Leo ndio wanapiga watu simu kanisani, watu ambao tumewapatia mic wakasimama madhabahuni wakaongea na watu, watu ambao tumewasaidia, tumewaombea, tumesimama na wao, lakini leo ndio maadui wakubwa wa maisha yetu. I tell you the truth, never in your life, usikubali kwenye maisha yako kulipa mabaya kwa mema. Jifunze kulipa mema kwa mema. Kumbuka madhabahu. Madhabahu ambayo umeitumikia. Madhabahu kama hii ambaye kila siku unapiga magoti hapa, unatoa sadaka yako, unaomba, unaombewa, unafunguliwa, unapokea uponyaji. Jifunze kukumbuka. Kumbuka. Never attack an altar that have ever helped you. Usiwahi shambulia madhabahu ambayo imekusaidia. Don't point with your finger an altar that have ever helped you. Usiwahi kwenye maisha yako. Ndio maana unaona mimi na prophet, you will never hear us attacking any man of God, any altar. You never. Wewe mwenzako, wewe ni madhabahu ngapi umeshambulia? Madhabahu gani umeattack? Kuna watu ambao kwenye maisha yao they are not even fighting against demon, ancestral spirit, they are fighting battles of altars that they have attacked. Don't attack. Usiwahi kwenye maisha yako. Jifunze kwenye maisha yako. Show love to an altar that have ever helped you. Show love. Onyesha upendo, itumikie, iserve. You will receive more grace. Utapokea baraka tele, utapokea upenyo tele. Ndio maana tunapata shida sana kanisani, kwa sababu watu wengi makanisani ambayo tuko nao tunaongoza, watu wengi wana roho zinawafuata ya kuattack altars. Haleluya. Mungu akurehemu.
Mungu akurehemu. Haleluya. Na pia hii ni roho, to forget is a spirit. To forget is a spirit. Ndio maana kila siku nataka uombe kwa maisha yako kwamba kila roho inayofanya nisahau kitu kizuri nimefanyiwa naishinda kwa damu ya Yesu. Judges chapter 8 verse 34. Judges chapter 8 verse 34. Inasemaje? Alafu jara Psalms 78:42. 1 2 3. Sauti kidogo. I'm not hearing you. And the Israelite did not do what? Did not remember the Lord their God, who had rescued them from the hand of all their enemies on every side. They did not do what? They assume God have done nothing. Hallelujah. Ndio maana kwenye madhabahu we really value. Kila siku jana alikuwa na prophet usiku aniambia, "Apostle, nimeshinda wiki hii nikiomba Mungu, hao partners wanatoa pesa yao kila mwisho wa mwezi kwa sababu ya TV, kwa sababu ya redio hii kanisa, tutawafanyaje? Kwa sababu we cannot assume people who are sacrificing. Hatuwezi tukaassume watenda kazi ambaye kila siku wako hapa wanadaka watu, wanashika watu kila siku, tutafanyaje? Ni maombi gani tutawaombea?" Haleluya, haleluya. Kuna watu ambaye wanakuja kanisani kwenye madhabahu karibu, wanaombewa, wanatapika, wanalipuka, wanakanyaga ushers wetu mpaka zingine wengine wanalipuka mpaka wanashika wanaongoa nywele. Wanasema baada ya miezi 2 waona sasa, nilienda hapo ni kama hakuna Mungu, nilijaribu kupima na sasa umekuja hapo umekanyaga watu, umevunja viti, umewatapikia watu. Watu watakangi hiyo. Ah, apostle, wewe. Haleluya. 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 Anaye big amen. Mwambie mwenzako kumbuka. Mwambie kumbuka. Watu wengi ni hivyo wako wanasahau. Wanasahau watu ambao wamewahi wafuta nini? Machozi. Watu ambao wamewahi wakumbatia. Wanasahau. Uwezi ukawa unasahau na ukumbukwe. Apandacho mtu amtaki afanyaje? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Saa ingine kuna watu wanatuumiza hata kwenye ministry, lakini ukikumbuka tu kama alikujanga akafanya hivi, basi Mungu tumekasirika, lakini matendo yake mabaya, lakini kumbuka tu akakituta alifanyanga. Haleluya! Mama zako kumbuka, mwambie kumbuka. Haleluya. Point namba ngapi? 5. Kukumbuka Mungu. Kukumbuka Mungu. Kwa nini watu wengi wanaacha kutumikia Mungu? Watu wengi wanaacha kutumikia Mungu kwa sababu wanasahau yale matendo ambaye Mungu amewafanyia. Watu wengi wana tabia ya kumwacha Mungu, wanasema kwamba mimi nimekuwa nikiomba Mungu anipe kazi, hajanipa kazi. Nimeomba Mungu anipe mume, hajanipa. Mimi nimekuwa nikiomba, nimefast, nimetoa sadaka. Watu wanamhesabia Mungu vitu ambayo Mungu hajafanya kwenye maisha yao, wanasahau kuhesabu vitu ambazo Mungu amefanya kwenye maisha yao. The moment unasahau vitu Mungu amekufanyia, upendo wake kwako inaanza kuisha. The love of God begin to reduce when you forget what the Lord have done for you. How many things have the Lord have done for you? Ni vitu ngapi Mungu amekufanyia? Na Mungu hana sifa, sio kama watu. Maana kuna mtu ambaye akikufanyia kitu hata akikulipia rent mwezi mmoja, hata mkiachana sasa watu huyo mimi nilikuwa nikimlipia nyumba maisha yake yote, na hiyo ni mwezi mmoja tu moja. Lakini Mungu atakufanyia millions things, lakini hata kuambia usiniache kwa sababu nimekufanyia.
Wewe mwenzako wewe unamwacha Mungu kwa nini? Kwa nini unasahau? Kwa una tabia ya kufanyaje? Ya kusahau. Hebu angalia wana Israeli, Mungu akawatoa kwa Farao. Farao alikuwa anawatesa kila siku. Akawaongoza kwa nini? With the pillar of what? Of fire. Na wingu. Akawavusha kwenye bahari ya nini? Ya Shamu. Maadui wao wakafanyaje? Wakazama, sasa wakapita kama nchi kavu. Walipofika jangwani, Mungu akatoa maji kwenye miamba. Walipoendelea akawalisha nyama ya kware. Wakaendelea akanyesha mana, lakini hawakukumbuka zawadi ambayo alimpatia Mungu. Walitengeneza sanamu ya ndama ya ng'ombe, wakaanza kuabudu. Hivyo yani wana wa Israeli na watu wengi leo hawana tofauti. Ndio unaenda kwa waganga. Mungu alikuwa anaomba, anaomba Mungu ampatie kazi, akipewa kazi anakuwa busy. Kwa pastor, siku hizi niko busy busy. Unajua sasa maisha vile iko hii economy ya Kenya. Wewe usisahau mahali Mungu amekutoa. Wewe mwenzangu unakumbuka. Waimbaji, mimi nakwambia waimbaji, msiposahau mahali Mungu amewatoa, hautaiacha kuimba. Na ndio maana hata watu wakiimba kanisani, unakuta watu wanaimba kawaida, maana wanakumbuka ile mambo wanapitia, labda rent, labda marriage, anakumbuka mpaka na moral ya kutumikia Mungu inafanyaje. Lakini ukianza, kwa nini kuna mtu anaabudu analia? Kuna mtu analianga kwa sababu anakumbuka zile vitu Mungu amemfanyia. Psalms 78:42. Psalms 78:42. Inasemaje? 1, 2, 3, some kwa sauti. They did not remember the miracle worked by his powerful hand, nor the days when he redeemed them from the enemies. They did not remember. Ni mara ngapi umepata ajali Mungu akakuokoa, lakini mtu hakumbuki. Ni mara ngapi umepitia vita Mungu akakuokoa? Ni mara ngapi umepitia hali ngumu Mungu akakusaidia? Lakini 90%, kama sio 99, watu wengi they don't remember. If you sit down and begin to remember what God have done for you, you love him more. Hautakuwa unaambiwa njoo kanisani, hautakuwa unaambiwa funga ofisi uje kanisani kwenye ibada, hautakuwa unaambiwa kuwa usher kanisani. You will not become a boss, you will become a servant of God. Nataka niguse point sababu ziko hapa very important. Kinaitwa faida ya kukumbuka. Faida ya kukumbuka. Unapokumbuka iko na faida yake. Watu ambao wanakumbuka iko na faida. Number 1, kukumbuka inaleta msamaha. Ndio maana kuna watu ukikumbuka vitu wamewahi kukufanyia vizuri, unashangaa unaanza kuwasamehe. Ndio maana ukitaka kuchukia mtu, kumbuka vitu mbaya amekufanyia. Ukitaka kumsamehe, kumbuka vitu nzuri amekufanyia. Lack of remembering will bring what? Unforgiveness. But remembering will cause forgiveness. Inaleta msamaha. Ukikumbuka mke wako, mume wako, mahali mlitoka, mmesaidiana, utasema tu acha nimsamehe. Rafiki yako, acha nimsamehe. Ndugu yako, acha nimsamehe. Haleluya. Sisi tunakuanga na tunafanyiwa vitu vingi, lakini kinachotufanya tusamehe tunakumbuka tu, maana kuna watu wamekuja wengi wamekuwa karibu na sisi, ni kweli wameenda wakatupiga, lakini tunakumbuka kwamba kuna kitu kizuri wamewaifanya. Number 2, it make one humble. Pride is a result of not remembering. Humility is a result of remembering. Kuna vitu kikumbuka Mungu amekufanyia, you become humble. You know that it is not about me, it is about God. Humility. Ukikumbuka hata mtu amekusaidia, you become humble.
Unakuwa mnyenyekevu kwa kila ambaye amewahi kukufanyia. Unajua mtu akiandika "Thank you very much, I'm very humble." Kwa sababu kuna kitu anafanyaje? Kuna kitu anashukuru amefanyiwa. When you become a man or a woman who remember good deed, hata kwa wafanyakazi wenzako, hata kwa bosi wako, hata kwa kanisa, kwa ndugu zako, utakuwa mtu humble because to remember it make you humble. Ukikumbuka mahali wazazi wako wamekulea, unanyenyekea kwao, unawaheshimu. Number 3, it brings the spirit of gratitude. Inafufua roho ya shukurani. Shukurani. Ndio maana unaona watu ambaye ukiona mtu anakuja kanisani ananunua TV kama hii, ananunua vyombo, ananunua speaker, ananunua kitu fulani, kuna kitu amekumbuka. That he feel that niko na deni, nadaiwa. Sio deni ya kulipa kwa lazima, lakini ile kukumbuka. Ndio maana nasema hivi, saa hii kuna mtu kikumbuka ni mwalimu, ni nani? Ndio maana kuna mtu mpaka anaandika nini? Hata SMS. Thank you very much, for what, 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 what. Juzi nimetoka kwa prophet, vile nimepokewa zile zawadi, niliandika message nyingine. Zile message nilipokea kutoka kwa PA. Akaandika sema kwamba apostle, this, akasema hii message nimesoma, akatuma mpaka kama analia. Akatuma mpaka picha ya love nyekundu kwa apostle, we are proud of you from Kenya, kwa sababu nilionyesha kwamba mimi nilichofanyiwa si stahili. Inaitwa thanksgiving spirit, roho ya kushukuru, ku appreciate. Ndio maana unakuta wazungu wako na roho wazungu wengi wako na roho ya shukurani. Mtu analetewa ka birthday, mtu analetewa ka maua, mtu analetewa ka message. Mimi nakwambia kuna watu, mimi nakwambia uko hapa, kuna watu wanakupigianga simu mara 10, watumie labda fare 500 ama 1000 ama hata school fees. Akipokea wewe ndio utapiga simu tena confirm kama imeingia, maana anasahau ana shughuli zake. Ya alo fulani, umepokea 500 ama 5000? Anasema nimepokea, niko busy, kuna kelele, nitakupigia baadaye. Lakini wakati alikuwa na shida, anapiga simu mara 10, message hautuli, wacha apokee, anasahau. Ama hakuna watu kama hao? Hakuna. Kwa sababu hana roho ya nini? Hana roho ya shukrani. Hana roho ya shukrani. Hana roho ya shukrani. Jifunze kuwa na roho ya shukrani. Shukrani ni kwamba you appreciate and you remember what that something that person have done. Either ni kubwa ama ni kidogo, jifunze. Hata mtu kutoa sadaka, kutoa fungu la 10 ni ishara ya shukurani. Hata mtu kuja kuosha tu kanisa, anaonyesha kwamba kuna kitu anakumbuka, anamshukuru Mungu. Wewe mwenzako kuwa na roho ya shukurani. Mwambie ni watu wangapi wamekusaidia hujawahi wapigia hata simu, hujawahi watumia hata message. Hallelujah. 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 Can I hear a big amen? Can I hear a big, big amen? Point nyingine. Hallelujah. Roho, faida ya roho ya shukurani, it will make you to help people of the people that have helped you. Inakufanya usaidie watu wa watu ambao walikusaidia. Na kuna mtu ambaye anasaidia mtu wa mtu ambaye amekusaidia. There's this very powerful man who have the spirit, na ndio maana Mungu alimuita a man after my own heart. This man called David. Daudi alikuwa na tabia zake tu, lakini Daudi alikuwa na roho ya kuappreciate.
David alirudisha shukurani kwa familia ya Sauli. Sauli alitaka kumuua nani? Daudi. Lakini Sauli alikuwa na kijana alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan was the son of Saul. Lakini wakati wa vita Saul akauawa, Jonathan akauawa. Lakini Daudi alipokuwa mfalme akasema hakuna hata mtu mmoja wa familia ya nani? Ya Sauli ambaye yuko hai. Kasema kuna kakijana kiwete na mlemavu. Yaani kiwete na ni tofauti ya kiwete na mlemavu ni nini? Eh? Eh? Kiingereza kiwete ni cripple. Eh? Kiwete? Tuende pole pole, tuende pande hii. Kiwete na mlemavu? Haya, tuachie hapo. Pande hii. Ndio, mlemavu. Ako hivyo, tuachie hapo. Pande hii. Pande hii. Ongeza vile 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 hivyo hivyo. Na huku. Eh? Vile vile. Sasa mmekosea. Ama Kiswahili ni ngumu. Unaposikia mtu kwamba ni mlemavu. Mlemavu ni mtu ambaye amezaliwa akiwa hivyo. Kiwete ni mtu ambaye amepata disability, labda amepata ajali, labda ameanguka, kwamba hakuwa na hiyo nini, hakuwa na hiyo hali. Ameja kupata hiyo hali labda kwa sababu ya matukio fulani. Lakini sasa huyu mtoto wa nani? Wa Jonathan alizaliwa akiwa nini? Mlemavu, alikuwa disabled. Baada ya kuwa disabled, wakati wa vita akibebwa, akaangushwa, akavunjika. Yani problem in top of problem. So maandiko yanasema tafuta, anasema kuna kijana mmoja ambaye ni kiwete na ni mlemavu. Akasema yuko wapi? Akasema mleteni. Alikuwa anaitwa nani? Meviso. Hey. Akasema leteni. Akasema alipoletwe akaambia mfalme, mfalme, mimi ni nani? Mimi ni kama umbwa. Kwa nini ulete umbwa kama mimi? Akaambia hapana. Because of your father I am doing this. Kwa sababu ya baba yako. Akasema akatafuta wafanyakazi na mali yote ya Sauli babu yake akarudishiwa, na akapewa watu wa kumlimia mashamba, na akawa anakula kwa meza ya mfalme, kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya shukurani. Roho ya shukurani. Haleluya. Nakuombea leo kuwa na roho ya shukurani. Kuwa na roho ya nini? Ya shukurani. Shukurani kwa Mungu, shukurani kwa watu waliokuzunguka, shukurani hata kwa kanisa, shukurani hata kwa mtumishi wa Mungu, shukurani kwa watu walio karibu na wewe. Ukisha kuwa na hiyo roho, unafungua milango ya wewe kukumbukwa. Nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe roho ya kukumbuka. Kukumbukwa kwangu leo ni Mungu akukumbuke, maana Mungu akikukumbuka ni rahisi akaongea na watu kukukumbuka. Unaweza kaambia mtu, jamaa, unanikumbuka? Do you remember me? Do you know me? Nakwambia hivi, wanadamu wanaweza kusahau, lakini Mungu akikukumbuka atalazimisha watu wakukumbuke. If God remember you, if God remember your deeds, he will force people to remember you. The Bible says in the book of Exodus chapter 2, verse 24 to 25. Exodus chapter 2, 24, 25. So God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. So what delivered the children of Israel from Egypt? It is not only what they did, is the covenant of their father that God have remembered and delivered them. Kumbe kuna vitu unaweza ukafanya Mungu akakumbuka akaja kusaidia watoto wako, Akaja kusaidia ndugu zako. Akasema, and he remember the covenant that he had with Abraham, Isaac and Jacob. 25. 25. God saw the sons of Israel and God took notice of them and was concerned about them, knowing all, understanding all, remembering all. This is your day. If you are a person of good deed, this message is for you. If you are not among them, you need God mercy. As for God remember. That's why it's very important in life to have a covenant with God. A covenant maybe of prayer. A covenant maybe of giving. A covenant maybe of evangelism. A covenant with God. Tell your neighbor, do you have a covenant? Do you have a covenant with God? That's how covenant is powerful. And God, anything you do in the house of God, anything you do for the sake of God will never go unrewarded. You can help people. People may not help you. People may forget you, but God will never forget you. I pray for you today. May you be remembered in the name of Jesus. May God release a spirit for you to be remembered. Anasema Mungu aachilie roho ukumbukwe, ukumbukwe kazini, ukumbukwe ofisini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko nguvu inafanya Mungu watu akumbukwe. Iko maandiko yanasema hivi, wakati Mordekai alikuwa anataka kunyongwa na Haman, maandiko akasema Mungu akamfanya mfalme akumbuke matendo ya Mordekai. Mordekai alikuwa anataka kunyongwa, kilichomwokoa ni sababu mfalme alikumbuka. Nataka leo niombee watu kwamba Mungu leo akumbuke kitu ambacho umewahi, akumbuke sadaka umewahi toa, akumbuke watu umewahi wasaidia, akumbuke familia umewahi saidia, akumbuke ndugu umewahi usaidia. Na kuombea leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nguvu ya kukumbukwa. Nasema nguvu ya kukumbukwa, maana kuna roho zinafanya watu wasahau wengine, iko spirit zinafanya watu wasahaulie. Lakini leo ni maombi yangu, Mungu akafanye ukumbukwe. Let there be a book of remembrance to be open. Mungu akamkumbuka Abrahamu akampa Isaka. Mungu akamkumbuka Elizabeth akampatia nani? Yohana. Mungu anaweza akakumbuka. Iko nguvu ya kukumbukwa. Hakuna kitu nzuri kama kukumbukwa.